Haya, tunaendelea inshallah. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 23 ya sura Lukmaan, waman kafara fala yahzunka kufruhu, na mwenye kufuru isikuhuzunishe kufuru yake, kukanusha kwake kusikuhuzunishe. Na mara nyingi Mtume SAW sallam anahuzunika kwa sababu ile rafatu Rasul SAW sallam, rahmatu Rasul SAW sallam, kad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma'anitum harisun alaykum, yanamkera anakuona watu wamo katika kufuru, anaona uchungu kabisa. Ha? Harisun alaykum, anataka kila mmoja lazima awe Muislamu. Bilmu'minina rauf rahim, mwingi wa rafa, mwingi wa rehma. Huyu Mtume saa sallam bila shaka anapoona watu hawataki kuamini na vigogo vya Makureishi wenye akili zao, wenye kusifiwa kwa kila jambo, halafu hawataki kusilimu, kila akiona vile basi anaona uchungu. Mwenyezi Mungu anaambia falaallaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, umo tu katika athari yao, kutaka kuwafuata, tunakutaka kuwa nini kuwahimiza katika dini. In lam yu'minu bihadha alhadithi, kama wataki kuamini haya, asafa, sorry, mwache, wachie hali zao, wewe ushafanya lako. Falaallaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Aya nyingine unaona kwamba unajitesa nafsi yako, kwa nini hawataki kuwa waumini? La, Allahu yuridu an yaqula lirasulihi, Allah anataka kumwambia mtume wake anna arsalnaka lilbalagh faqat, tumekutuma kwa ajili ya kufikisha ujumbe, basi hilo lako ni muhimu. Ma alaika illa albalagh, si juu yako chochote kingine isipokuwa kufikisha ujumbe. Taib, mara nyingi Mtume saa sallam anapata nini? Lawama kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anamlaumu, itab wanaita. Kwa mfano abasa watawalla an jaahu al-ama wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Ama man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka. Abasa, akakunja uso, watawalla, akageuza, anjaahu al-ama, kipofu. Ibn Ummi Maktum alipokuja, ya Rasulullah, alimna ma allamaka Allah, tufundishe alikufundisha Mwenyezi Mungu, kuna kitu chochote kipya, kuna aya mpya tuambie. Sasa yeye anamuona huyu Ibn Maktum haoni, kipofu, na anakuja sasa hivi nimekaa na vigogo vya Makuresha, sanadid Quraish, najaribu kuwavutia vutia na hao wanaleta stizai na kejeli, basi tuabudu mwaka mmoja Mungu wako na mwaka mmoja abudu Mungu wetu, miungu yetu, mara sijui nini, wanaleta maneno na kuonesha kupinga kwao. Na Mtume sasa yumo tu, yumo anajitahidi, sio kwa sababu kisimu hao nyuma yao wafuasi wao wengi wataslimu baadaye. Hasa huyo Ibn Ummi Maktum unakuja saa hizi wewe unaona ameshughulika na vigogo, lakini haoni. Alimna mimma allamaka Allah. Basi kakunja uso kidogo, wewe wakati wote nitakufundisha, wewe mtu wangu ushakuwa katika laini yangu, au sio? Abasa watawalla, kachunja uso, hajapendelea kuja kwake, watawalla akageuza uso, anjaahu alama, kipofu alipomjia. Wama yudrika, unajuaje Muhammad, la'allahu yazakka, huenda akatakasika yule, au yadhakaru, au kumbusho likamkumbusha, fatanfa'u dhikra, ikamfaa haya makumbusho, hii dhikr, haya maelekezo. Kwa hivyo wama man istaghna, yule alijiona yeye kajitosheleza, hataki Mungu, fa anta lahu tasadda, huko tu umesimama nao unahangaika. Wama alaika, si juu yako la yazakka, kama hataki kutakasika. Subhanallah. Na hizi aya nyingi zimekuja wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaonea huruma mtu anakuja katika vita, anaambia mimi siwezi, mimi sijui nini, mimi nyumba yangu sijui imevunjika ukuta, sijui mimi nini. Haya basi kaa kaa kaa. Mwenyezi Mungu anamrudi tena. Kwanza kabla hajamlaumu anaambia afa Allahu anka, Mola wako amekusamehe. Lima adhinta lahum, kwa nini mwapa idhini wakae wasende vitani? Wache na wende wanafiki wakapigana vita. Kwa tanguliza afa Allahu anka, kwa sababu inakuja yote itabu hii lawama itakuwa haina nguvu, kwa sababu ilishatangulia afa Allahu anka. Sema ya akhi, mawasiliano baina Allah na mtume wake, afa Allahu anka lima adhinta lahum, Kwa nini umewapa idhini ya kukaa? Hii mambo katika sura Tauba ametaja sana mambo haya. Kwa hivyo mara nyingine Mwenyezi Mungu anaambia alipouliwa Hamza ami yake akasema hamaki zake na makasiriko yake, alisema mimi wallahi nitaua watu 70 Badala ya ami yangu wamemkatakata, wamemtoa ini, wamemtafuna. Mwenyezi Mungu akamwambia, la faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, anayofanya adui juu yenu na nyinyi muwafanyie kama vile, basi msizidishe, msipindukie mipaka katika nini, katika kauli. Sawa eh? Kwa hivyo na kadhalika, ya ayuha nabiyu lima tuharimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardhata azwajik, kwa nini unajiharimisha na kujitia dhiki kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuhalalishia? Unataka kuwaridhisha wake zako, ile huzun ya leo utakujitesa nafsi yako ukajiharimishia chakula hichi siri madha kaletea fulani na nyinyi mmeniona. Kwa hivyo chakula nilichonifanyia mke wangu huyu Maria Qibtia, kwa kumetukezea kisa katika hapa hakuna haja kuelezea, lakini Mwenyezi Mungu anaambia kwa nini sura Tahrim kabla ya kuanza Tabarak, lima tuharimu ma ahalla Allah lak, kwa nini unaharimisha kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia halali kwako wewe? Kwa nini? Kwa sababu lengo tabtaghi mardhata azwajik, unataka nini? Radhi za wake zako. La wallahi, wake zako wakusikilize tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajaribu kumfahamisha mtume wake kwamba usibebe, kumpunguzia. Unajua kabeba jukumu zito, alladhi anqadha dhahrak, kama kwamba mtu kabeba mzigo wa kuni mzito mgongoni ambao unataka kumvunja mgongo, jinsi alivyojipakiza mizigo ya ile kuwafikiria watu wasiotaka kuamini, mpaka inabidi Mwenyezi Mungu ampoze moyo kidogo na kumwambia si majukumu yako ya Muhammad. Kwa hivyo hapa ndo anaambia sasa nini anasema hapa aya, waman kafara fala yahzunka, yasikuhuzunishe kufruhu, kufuru yake yote yule aliyekufuru. Sawa. Waman kafara, na anayekufuru, fala yahzunka kufruhu, isikuhuzunishe kufuru yake. Ilaina marji'uhum, kurudi kwao kutakuwa wapi? Kwetu. Sawa. Ilaina, kwetu sisi, marji'uhum, marejeo yao, fanunabbiuhum bima amilu, tutaelezea yote waliofanya. Ilaina marji'uhum, marejeo yao yatakuwa wapi? Yatakuwa kwetu. Kama utatizama katika Surat Ghafir aya 77, aya 77 inasema nini? Mwenyezi Mungu anasema fasbir inna wa'da Allahi haqq, subiri ewe Muhammad, ujue kwamba waadi ya Mwenyezi Mungu, ahadi ya Mwenyezi Mungu haki. Fa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, Mwenyezi Mungu anasema na ama tukikuonyesha baadhi alladhi naiduhum, yale tunaoahidi, tutatia mbaroni, tutatia adhabu hawa wasiokataa, wanaokataa kuja. Fa imma nuriyannaka ba'dha alladhi naiduhum au natawaffayannak, ama katika uhai wako utaona yale baadhi, na utaona wameshindwa katika vita, wamechukuliwa mateka, wa mwisho wameingia Maka, wakawakusanya Makureshi wote wale vigogo wale, wakaambia madha tadhununa anni fa'ilun bikum, nafikiri nitakufanya nini? Wamekusanywa wote, wana leo tutauliwa leo. Akasema khairan akhun karim wa ibni akhin karim, utatufanyia kheri wewe mtoto wa watu wema na watu mtu mwema. Sasa mwisho kaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni zenu, nimekusameheni. Akasamehe, ila isipokuwa watu maalumu, ilibidi lazima watu adabu kwa sababu ya yale mambo aliyofanya. Kwa hivyo imma fa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, huenda kwa kuonesha katika uhai wako, au natawafayannaka, au tukishakuondoa duniani basi utakuja kuona huko. Fa ilaina yurjaun, kwetu sisi wataporejeshwa, hapo itakuwa hisabu na wao. Isikuhuzunishe kufuru yao, wachie wafanye wanavyotaka. Ilaina marji'uhum, kisema ilaina marji'uhum katika aya Ghafir aya 77, wa ilaina marji'uhum, kwa sababu wataporudi kwetu sisi itakuwa nini? Adhabu yao itakuwa kali sana. Kwa hivyo aya ya kumpoza moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya ya kumtia nguvu, aya ya kumpunguzia masikitiko yake aliyokuwa nayo, kwa kuona tabu kwamba Katika umma wake kuna watu wasiotaka kusilimu, lakini hawa madhara wamekaa kwa uadui na kwa kupinga Uislamu, na wewe usibebe jukumu hilo, isikuhuzunishe. Mwenyezi Mungu atawaambia yote wanayofanya, fanunabbiuhum bima amilu, hayo wanayofanya tutaeleza. Fanunabbiuhum bima amilu inna Allaha alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu anajua yote yaliyomo vifuani. Taib, fanunabbiuhum, hapa mwanzo akasema waman kafara fala yahzunka kufruhu. Ilikuwa man kafara, yule anayekufuru ni moja, sighat mufrad, iwe ilayya, kwangu mimi, lakini akasema ilaina, kwetu sisi. Lakini katika watu wa lugha wanasema unapoiona waman yuslim waman kafara, na yule anayekufuru, man katika lugha taqumu maqamu al-asma al-ishara, asma zote zile za nini, Mfano asma al-mawsul, anasema hadha, au sio? Alladhi qama, alladhani qamani, allatani qamata, Unaweza alladhina qamu, mfano allati qamna, hizi zote hizi, kila zote man taqumu maqama alladhi walladhani, yote inachukua zote zinakumba man, yule ambaye, wale ambao, yote inakuja. Kwa hivyo ikiwa mmoja, ikiwa wengi, ilaina kwetu sisi inakwenda man kama kwamba sigha fi jamu inakwenda na ilaina. Hivi baadhi ya mufassirina wanaeleza. Kwa hivyo kuna haja ya kuwepo ilaina badala ya ilayya, ili nini? Kwenda sambamba kwa maana ilaina marji'uhum fanabihum bima amilu. Inna Allah alimun bidhati sudur. Naam, Mwenyezi Mungu anajua yaliokuwa vifuani. Mwenyezi Mungu alimu bidhati sudur, anajua yaliokuwa vifuani. Na dhati sudur, banatu sadr, mambo yalikuwa katika vifuani mwa watu, ikiwa Mwenyezi Mungu alimu. Kwa hivyo anajua yote hata kabla an yatakallamu al-insan, kabla hajasema, kwa sababu ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri na aliyofichika zaidi kuliko siri. Na nini siri? Tunajua siri mtu alikuwa moyoni mwake, wa akhfa, yaliyofichika zaidi kuliko siri. Hiyo siri ambayo itakayokuja kuwa kesho siri moyoni, itatokezea jambo, utaliona kitu, utaweka siri baadaye, hutomwambia mtu mpaka kufa kwako. Lile jambo halijatokezea leo wala hulijue, ikifika wakati wake ndo pale utaliona, halafu utaweka siri. Hiyo imekuwa kwako wewe pia haijawa siri bado, akhfa min siri. Siri iko moyoni mwako, sio? Lakini Allahu ya'lamu sirra wa akhfa, na iliyofichika zaidi ya siri ile itakayokuja kuwa siri fi mustakbal, Kwa hivyo inakuwa akhfa, iliyofichika zaidi. Siku moja itakuja kuwa siri kwako pia, na wewe utaiweka, hatujua mtu mpaka siku ya kufa kwako, na utakufa nayo siri, utazikwa nayo siri ile, haijajua la Mwenyezi Mungu alikujua kabla tokea hata hujazaliwa kwamba utakuja siku fulani, utakuja na siri fulani, itatokezea jambo, jambo hilo utaliweka moyoni. Kwa nini? Kwa hutaki watu wagombane, hutaki watu, au sio? Utazuia mpaka unakufa. Wakati mwingine mtu unamwona mtu yule, unajua siri zake chungu zima, ujana wake, wapi ujana wangu nilikuwa nikiuringia, Unajua mambo ya vijana sasa, unajua unamwona hakuna mtu mwema muhtaram kama yeye. Kama utakuja ukaeleza alilofanya yule mtu jana, basi umefanya jambo baya sana. Lakini msifu kwa mujibu alivyo sasa. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameshamsamehe yale amemwelekeza katika njia nzuri, wewe utafuta kuchokola chokola kuleta mambo kuhusu. Kaa na siri yako mpaka ufe nayo. Bora kwako na bora kwa kila kitu. Na ukiwa nayo siri ile pengine kakutumia thawabu. Kwa sababu nini? Kuna baadhi ya siri zinafaa kutolewa, kuna baadhi ya siri usije ukaitoa. Usije ukatoa. Chunga akili yako, chunga ulimi wako, chunga kila kitu. Hapana kitu kibaya kama mdomo. Ulimi huu unaweza kumpeleka mtu motoni, yahwi ila jahannama 70 kharifa, na usijui ngapi, miaka mingapi, 70 sio 500, subhanallah. Aya kadha wa kadha inaelezea kwamba nini, ruba kalima, pengine neno likawa sababu ya maangamizi ya mtu.
Kwa hivyo alimu bidhati sudur, kabla hajazungumza mtu Mwenyezi Mungu anajua. Alimu bidhati sudur, anajua hikdi, chuki alikuwa na moyoni mwake, anajua hubu, mapenzi alikuwa moyo wake, anajua hasad iliyokuwa katika moyo wake, anajua kila muamara, mipango wanopanga ya kishetani alikuwa moyoni mwake, anajua, anamjua Mwenyezi Mungu. Alimun bidhati sudur, anajua yale yote yaliyokuwemo vifuani mwa watu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu lazima awe kama hivyo, waila atakuwa Mungu mpungufu. Kwa hivyo lazima atuambie baadhi ya sifa zake ili tuzijue, tupate nini kumwabudu kama ipasavyo kumwabudu, tupate nini kujua kwamba tunayemwabudu Allah ndiye the only one pekee anayestahiki kuabudiwa hivi eh? Hadha wallahu alam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw.